Aliyekataa Mheshimiwa Odinga asikuwe rais wa Jamhuri wa Kenya, nakumbuka vyema, ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Hatuwezi kukuchagua kama rais, msaliti mkubwa ni wewe. Siwezi ogopa kusema. BBC ilitangaza Raila Amolo Odinga kura milioni 3.4, Mheshimiwa Kibaki kura milioni 2.2. My friend, sisi wajinga. Muibe kura ukuwe vice president, useme kwamba tumpenye mena tulipita katikati. Sasa wache katikati tukuchague. Unafikiri sisi ni wafala? Nimekuona leo kwa kaunti yangu. Bado utazidi kuzunguka Migori na kila kuta, hakuna kitu utatoka naye. Hata mzee wa kijiji hutawahi pata kwa Wiper, kwa hiyo chama yako. Wakati unatakikana na wananchi ujitokezi. Mheshimiwa Kalonzo, kama unataka Mkamba kuwe rais, simamisha Senator Enoch Wambua asimame kwa niaba ya Wakamba, tunaweza mchagua, lakini sio Kalonzo Musyoka. Ukitaka Mkamba kuwe rais, simamisha Mheshimiwa Johnson Muthama kama rais. Kama unataka Mkamba kuwe rais, lakini sio msaliti kama Kalonzo. We cannot
Tolerate.
nonsense no kiritima na kumbafu.
Na Calcutta.
Lazima tujue Kenya imetoka wapi. Hii migogoro ya kuiba kura walioanzisha ni Kalonzo na Kibaki na Martha Karua. Mama mkatili, mama mfisadi. Kama imekataliwa kwao, alafu anakuja kufanya maeneo anasema unasimama wapi? Mimi napenda vile mnapigana Kalonzo, mpigane, mtapigana kabisa na kuna kitu mtachaguliwa nyinyi wawili. Huyu mama ndiye alikuwa anashinda State House bila hata kubadilisha nguo. Lazima Raila Odinga asikuwe rais. Sasa huyu anatokana na huyu kama ni kubiri napiga kura 2027 kama kuna Odinga kwa ballot, ati Kalonzo ndiye analetwa na sijui na kina nani, nitamchagua William Ruto. William Ruto asimama na Raila Odinga hadi dakika ya mwisho. William Ruto asimama nasi Rift Valley. William Ruto alisimama na Odinga kama wakati imekuwa ngumu. Vinyangarika hawa si walikuwa wapi? Ruto ameenda he kwa ajili ODM na Wajaluo. Kalonzo ambaye kufanyia Wajaluo nini? Kazi gani? Kupenya meno. Raila Odinga ametaka kukuwa rais 2017 Uhuru Park. Muoga akasima simu. Raila Odinga anampigia simu ya Nigeria anasema nilikuwa naogopa na nafikiri ni William Ruto ndiye ananitafuta na Uhuru Kenyatta. Muoga. Tuchague. Ungejitokeza 2017 Uhuru Park, baba angekuwa rais. Si Raila alijiapisha, amekufa. Si yako. Si bado hako hadi leo. Si bado anashine kwa siasa. Wakamba ninawaheshimu tena kwa hali ya juu, lakini hatuwezi kuchagua msaliti. Aliyeleta mambo ya kuibana kura Kalonzo na Martha Karua, ndio maana kura bado inaibwa hadi wa leo. Na lazima pia yetu muibe 2027. Ye pia tutamuiba. Ninashauri Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi intellectual. Wandayi, simama kwa niaba ya jamii ya Wajaluo. Wewe ni mtoto wa Odinga. Wakati mfalme King Charles alikuja hapa Kenya, ni nani alienda na baba State House? James Wandayi. Wewe uliona hao wengine? Inamaanisha kwamba Wandayi ako the right hand na ako katika mwendo sawa. Ako katika kwenye nyaya ya baba. So Mheshimiwa Wandayi ni mkono safi, roho safi, mtu ambaye ukimuona usaidizi wako utapata. Sio mwanasiasa, ule ni mfanyakazi ya umma. Angalia parliament, wakati wanaume wote wametoroka, wengine wanasema oh, hatukukuwa, hamkukuwa, mlikuwa kwa girlfriend. Yeye anashinda hapo kwa parliament hadi saa 4. Nyinyi mnakuwa wapi? Simba Arati, mheshimiwa, nakuomba shika Wandayi, shika governor wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya Simba, kanyaga huyo muizi, kanyaga huyo ambaye anauza Waluya, kanyaga hao tumbo kubwa. Atule amekuwa buroka ya Waluya muda mrefu, ndio maana amekwama kwa koti, hataka kutoka. Wetangula pia Katel rafiki yetu Kalama wao amekuwa tu hivi. Wetangula rafiki yetu, ani wapi maendeleo analeta? Ni spika, nini inafanyika kwa Mgoma? Nonsense. Tumbo kubwa, koti kubwa ya kuiba njugu. Musalia Mudavadi kichwa kubwa. Kama alikuwa analia mandazi ya bosi wangu Uhuru Kenyatta alikula wakati alidanganywa. Oh, alikuja kwangu akakula mandazi yangu na chai, ndiye alikuwa analia. Anapenda chakula kuliko jamii yake. Toa Wetangula, Atwoli na Mudavadi wa Kanyage, mtetezi ya Waluya, mkombozi ya Waluya ni Mheshimiwa Governor George Natembeya, Governor wa Tanzania, Simba, my friend, kama anatembea aliona bunduki kule Rift Valley, kama yeye ni mfanyakazi, yeye ni mwanajeshi, utamtisha wewe na nini? Wacha pambana, pambana, hao vinyangarika watoke, vinyangarika au Mudavadi nyumbani, Wetangula bwana Odinga tulizika 1994, bado unatarajia Ford Kenya? Nonsense. Ford Kenya kitu gani? Nonsense, unatarajia Ford Kenya. Kanyaga George Natembeya, welcome to ODM. Kana Simba Arati, shika mheshimiwa mbunge wa Sabot, Mheshimiwa Caleb Amisi, Mheshimiwa Sifuna, tujenge Kenya. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, rais mtarajiwa, na kama sio rais ni vice president. Sisi hatuna haja wa rais kwa sababu tunadai mambo ya vice president kati ya Wandayi, kati ya George Natembeya, kati ya Simba Arati. Full stop. Moja wala si makue kwa deputy president 2027 na 2032 kwa njia yoyote, hata kwa dirisha. Rais Mlima Kenya tuletee rais Ndindi Nyoro, Jimmy Wanjigi, William Kabogo, Mheshimiwa Simba Jike, Muthoni wa Muchomba, Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Peter Kenneth, kujeni kwa meza. Nyinyi kama Wakikuyu tuletie rais yule ambaye atasimama kwa rais. Lazima tuondoe pastor kwa kiti, lazima tuondoe bishop kwa kiti, lazima tuondoe deacon, sijui deacon kwa kiti. My friend, ojinga, okumbafu, hooliganism, okiritiba nojinga sum, nokateli sum, itaisha. Ruto alitudanganya, sasa bado tunalia. My friend, kama kuna rais na ambaye anaenda one term ni Dr. William Ruto kwa njia yoyote. Kama kuna rais anaenda nyumbani one term president ni Dr. William Ruto.
In Jesus name.
Ruto hawezi kutushinda ya kwamba si anajigamba na Central Kenya na Mr. Gachagua, tutaleta Mkikuyu asimame rais. Sisi hatutaki rais, sisi ni wajanja. Raundi tunasimama vice president, aidha Mluya ama Mjaluo. Kama sio Mjaluo, Mkisii. Hapo kati wa Jimmy Wanjigi au viongozi wa hospitali Ndindi Nyoro tutawishinda. Na kama Ndindi Nyoro atakuamilia UDA kwa sababu anaogopa boss wake, Jimmy Wanjigi ni mkono safi, hajaibia mtu. Tutashinda William Ruto saa 12 2027 atakuwa ameenda nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nipige. Ama mnaenda?
Ongea, ongea, ongea.
Ngoja nipige tu kidogo.